Now, KANU leaders from Kericho County say the party is still strong and that it will win many parliamentary seats in the South Rift come the August 8th elections. Speaking during a function at a Kaplutiet Primary School in Belgut sub-county, former Cabinet Secretary or Cabinet Minister Paul Sang said KANU had revitalized itself and would be a force to reckon with, especially in the Rift Valley region. He was speaking during an event where Kericho gubernatorial aspirant on a KANU ticket, Jonah Keter, got a green light to vie for the position in Kericho.
Chama cha KANU kinaanza kupata umaarufu mpya katika taifa letu la Kenya, na tungependa kuwajulisha kwamba tutakuwa na wagombeaji karibu viti vyote kuanzia MCA mpaka senators na governor. Tuna watu wa kutosha ambao watasimama katika chama, hata katika sehemu ambazo inafikiriwa ni ngome ya vyama fulani. Kama Central tuko na wagombeaji, Nyanza hivyo hivyo. Kwa hivyo ni katika taifa yote nzima kwamba tuna wagombeaji wa viti mbalimbali, na isiwe mshangao kwenu kwamba 20, baada ya uchaguzi bunge la Kenya itakuwa na wabunge zaidi kushinda chama chochote katika nchi hii.